Mamia ya wanajeshi wa kikosi cha taifa cha Marekani kutoka Texas wamewasili Chicago kusaidia hatua kali zinazochukuliwa na rais wa nchi hiyo Donald Trump kupambana na wahamiaji. Rais Trump ameuelezea mji huo kuwa eneo la vita kutokana na maandamano yanayofanywa dhidi ya maafisa wa uhamiaji. Hata hivyo, meya wa mji huo amepinga kauli hiyo.
There are ways in which the federal government can coordinate with local law enforcement, but federalizing the National Guard, literally handpicking National Guards people from another state, the state of Texas, and then sending them to the state of Illinois.
Zipo njia ambazo serikali ya shirikisho inaweza kuratibu na vyombo vya usalama vya maeneo husika, lakini kulifanya jeshi la kitaifa kama jeshi la shirikisho kwa kuchagua vikosi vya jeshi la kitaifa kutoka jimbo lingine kama vile Texas, halafu kuwatuma katika jimbo la Illinois ni kinyume cha sheria, kinyume cha katiba na ni hatari.
This is illegal, unconstitutional, and dangerous.
Watu zaidi ya 30 wamekufa nchini Myanmar, wengi wao wakiwa watoto, kufuatia shambulio la anga lililofanywa na wanajeshi wakati wa sherehe za kidini za madhehebu ya Budha. Zaidi na Sambatenzi.
Walioshuhudia tukio hilo lililojeruhi watu wanane wamesema bomu lilirushwa katika maandamano ya amani ikiwa ni sehemu ya sherehe hizo katika mji wa Changyong katikati ya nchi hiyo. Waandaaji wa sherehe hizo wameeleza kwamba mamia ya watu walikusanyika katika mkesha wa kumbukumbu ya siku hiyo, wengi wao wakiwa vijana. Tangu jeshi liliposhika madaraka mwaka 2021, Myanmar imekuwa katika vita vya wenyewe kwa wenyewe.
Utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso umewakamata wafanyakazi wanane wa shirika moja la Kiholanzi linalohusika na masuala ya kibinadamu kwa tuhuma za kijasusi. Miongoni mwa waliokamata ni raia watatu kutoka nchi za Ulaya, raia mmoja wa Mali na wenyeji wanne raia wa Burkina Faso. Jeshi la Burkina Faso lilinyakua madaraka kupitia mapinduzi yaliyotokea nchini humo miaka 3 iliyopita. Limekuwa na uhusiano wa mashaka na mashirika ya misaada kutoka nchi za Magharibi.
Nam ni taarifa yake Nasteha Muhamed, ambapo kwa mara ya kwanza katika muda wa miongo kadhaa Israel imerekodi idadi kubwa ya raia wake Wayahudi ambao wanaondoka nchini humo kuliko wale wanaoingia kutoka nje. Haya ni kwa mujibu wa shirika kuu la takwimu nchini humo. Katika historia ya nchi hiyo ni nadra sana kwa Israel kushuhudia hali hiyo, lakini baadhi wanasema wamelazimika kuondoka kwa sababu ya kiusalama kufuatia shambulio la Oktoba 7, 2023. Lakini licha ya wengi kuondoka, familia kadhaa za jamii za Wayahudi kutoka mataifa mengine duniani zinawasili Israel na kuifanya nchi hiyo kuwa makazi yao mapya, wakitoroka kile wanachokieleza kama ongezeko la chuki dhidi ya Wayahudi duniani kote. Peter Mwangangi anawasilisha taarifa ya Reda Elmawi.
Safari inaanzia kwenye masanduku haya, vifaa muhimu vya familia hii vikipangwa kwa ustadi na kufungwa vyema. Kwa familia hii ya Avidan, hii ni hatua ya kwanza ya kuanza upya maisha yao mbali na Israel.
We have no regret.
Hatujutii lolote.
I think we are doing the right thing.
Nadhani tumefanya uamuzi sahihi.
Nofa na mume wake Eyal wanasema kwamba maisha nchini Israel yamekumbwa na changamoto za mara kwa mara, lakini hawana tena subra ya kuishi katika hali hii mpya.
It's complicated. It's challenging.
Ni hali ya kutatanisha yenye changamoto nyingi. Wajua, saa moja tu iliyopita tulisikia kwamba kulikuwa na shambulizi la makombora huko Ashdod, sio mbali na hapa tulipo, na tunaishi kwa kufuata ratiba, kufuatilia milio ya ving'ora. Hiyo si sawa kabisa.
This is not normal.
Mbali na hofu ya usalama wao, wanandoa hawa wenye familia changa wamekatishwa tamaa na siasa za ndani nchini Israel na wahisi kwamba wanawakilishwa vyema na serikali yao.
The political situation in Israel is
Hali ya kisiasa nchini Israel haiwazingatii wanaofanya kazi au wale wanaochangia kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi na jamii. Sisi ndio wengi, ila hawatujali.
We're the majority and we're being ignored.
Raia wa Israel wanaadhimisha miaka 2 tangu shambulizi la Oktoba 7 la Hamas, siku ambayo ilileta mabadiliko makubwa kwa nchi hii. Kwa mujibu wa taarifa za shirika la takwimu, Israel imeshuhudia uhamisho wa watu kutoka nchini humu katika mwaka wa 2024, ikiwa ni mara ya tatu kwa hilo kutokea tangu kubuniwa kwa nchi ya Israel mwaka 1948. Hata hivyo, vita vya Gaza vimewavutia Wayahudi kutoka maeneo mbalimbali ya dunia kuja kutafuta makazi nchini Israel.
Parts of the world.
Katika nyumba yao ndogo iliyopo mjini Ashkelon, Takriban kilomita 19 kaskazini mwa Gaza, Simha anaiandalia familia yake chakula maalum cha kuadhimisha mwaka mpya katika kalenda ya Kiyahudi ya Rosh Hashanah.
In Manchester we have the
Kule Manchester tuna samaki, lakini hapa tuna kebabs, zile nzuri kabisa.
The real good one.
Simha ambaye ni mzaliwa wa Ufaransa aliishi Uingereza kwa zaidi ya miaka 30. Baada ya kuishi huko Manchester, Simha, mume wake na mabinti wao walihamia Israel mwaka mmoja na nusu uliopita. Familia hii imekuwa na hamu ya kuhamia Israel kwa muda, lakini ongezeko la chuki dhidi ya Wayahudi hasa baada ya shambulizi la Oktoba 7 ilichangia katika uamuzi wao.
Peter Mangangi. Kwingineko, baada ya rais wa Madagaskar kumteua waziri mkuu mpya jenerali wa kijeshi akimtaja kama mchapakazi mwaminifu na anayesikiliza wananchi, rais huyo amesema anapanga kufanya mazungumzo ya kitaifa na makundi mbalimbali siku ya Jumatano baada ya vijana waandamanaji kutoa makataa ya saa 48 ili yakubali matakwa yao. Lakini kama anavyoripoti Sammy Awami wa BBC kutoka Antananarivo, sio kila mtu anakubaliana na uteuzi wa waziri mkuu huyo mpya.
Waziri mkuu mpya, lakini mjadala ule ule wa zamani. Hafla hii ilirushwa moja kwa moja wakati rais wa Madagaskar akimtambulisha chaguo lake jipya la kiongozi wa baraza lake la mawaziri, jenerali wa kijeshi. Sasa waziri mkuu huyu mpya anakabiliwa na jukumu la kuiongoza nchi inayopambana na umasikini, ukosefu wa usalama na kuporomoka kwa kiasi kikubwa kwa imani katika siasa.
Mba hitondra vokatra haingana sy azo tsapain-tanana amin'ny fiainan'ny vahoaka.
Ni hodari, ni mkweli na juu ya yote anasikiliza. Naamini ni mtu sahihi atakayesaidia kuiongoza Madagaskar.
Lakini nje ya kuta hizi za mamlaka hakuna matumaini sana.
Muungano wa vyama vya kisiasa Firaisankina umetangaza kwamba uteuzi wa waziri mkuu kiongozi wa serikali uliofanywa jana na Bwana Andry Rajoelina ni kitendo cha kudharau kabisa mapambano yanayoendelea ya watu wa Madagaskar. Kwa hiyo tunalaani na kuutangaza uteuzi wa waziri mkuu uliofanywa na Bwana Andry Rajoelina kuwa batili na usio na maana yoyote.
Wanasiasa wengine wa upinzani pia hawana matumaini makubwa.
So this doesn't change anything.
Hii haibadilishi chochote, na hii sio sauti ya kijana ambaye hana matumaini yoyote ya maisha yake ya baadaye.
And this is not the voice of the youth who doesn't have hope anymore for their future.
Na wanapopuuza uteuzi huu, wanaendelea kuelekeza nguvu zao na uungwaji wao mkono mkubwa katika maandamano ya vijana. Wananchi wa kawaida hapa hawana uhakika sana kama ustawi wao utapewa kipaumbele.
Mara tu wanapokuwa madarakani wanatusahau. Ni hivyo hivyo kila wakati.
Gharama ya maisha ikiwa juu na taasisi za serikali zikiwa chini ya shinikizo, waziri mkuu mpya anakabiliwa na safari ngumu mbele yake. Lakini swali ambalo watu wa Madagaskar hapa wanajiuliza ni kama atatumikia mfumo au wananchi.
Na taarifa yake Sammy Awami inatupeleka moja kwa moja viwanjani na mshambuliaji Ahmed Bahajj. Oh yes.
Kwa mpigo tunaingia kwa manjonjo kwa viwanjani na tuanze na timu ya taifa ya Tanzania ambao Taifa Stars wanashuka ugani kuraruana dhidi ya Chipolopolo ya Zambia katika mechi ya kundi E ya mchujo wa kufuzu kwenye kombe la dunia mwaka 2026 nchini Marekani, Kanada na Mexico. Ngoma hiyo itapepetwa katika uwanja wa Amaan huko Zanzibar. Timu hizi mbili zimepambana mara 9. Tanzania imekochua ushindi mara 3, Zambia nao wameshinda mara 3, alafu pia wametoka sare katika mechi 4. Morocco ishafuzu licha ya kusalia na mechi 2 za mchujo, kwani inaongoza kundi hilo kwa alama 21 ikiwa na alama 10 zaidi ya namba 2 ambaye ni Tanzania. Sasa Tanzania, Niger na Zambia wote wanapigania nafasi ya pili ya kufuzu, lakini hakuna mwenye matumaini ya kufuzu kama mshindi wa pili bora kufuatia alama chache. Timu 9 zitashiriki awamu hii mpya ya kombe la dunia ambayo itakuwa ni timu 48 kutoka kwa timu 32 za hapo awali. Katika ngarambe zingine leo hii, Ethiopia itavalishana njuga dhidi ya Guinea Bissau, nao Djibouti watapapurana dhidi ya Misri. Misri iwapo itashinda basi watafuzu mara 5 katika mchuano wa kombe la dunia. Libya nayo itakuwa na kibarua cha kushuka mchongoma dhidi ya Cape Verde inayoongoza kundi hilo, na leo iwapo watashinda watafuzu katika michuano ya kombe la dunia kwa mara ya kwanza katika historia. Jamhuri ya Afrika ya Kati nayo itachuana Dhidi ya Black Stars wa Ghana, alafu Mali watamaliza udhia wa Chad. Tujitose katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya upande wa kina dada. Juventus hapo jana wameichibua Benfica ya Ureno kwa mabao 2-1. Nayo Arsenal, jamani, hao wakina dada walichezea mkongoto dhidi ya Olympique Lyonnais kwa mabao 2-1. Barcelona wakaitandika Bayern mijeledi 7-1. Nayo Paris ilitoka sare ya mabao 2 dhidi ya Leuven. Ngarambe za leo, Real Madrid dhidi ya Roma, alafu Chelsea watakipigana vikumbo dhidi ya FC Twente ya Ubelgiji. Manchester United kina dada watajishebedua nyumbani dhidi ya Vålerenga, nayo St Pölten watauwasha moto wa Atletico Madrid ya Uhispania, huku Wolfsburg ya Ujerumani ikikwaruzana dhidi ya PSG ya Ufaransa. Tuingie katika tenisi. Novak Djokovic alimchabanga Jaume Munar seti mbili za 6-3 na 6-2 na kujikatia tiketi ya robo fainali ya michuano tenis ya huko Shanghai, Uchina. Bingwa huyo mara nne wa michuano hiyo atakutana ana kwa ana na Zizou Bergs katika robo fainali baada ya Zizou kumchomoa Gabriel Diallo. Lakini wachezaji walilalamika viwango vya joto sentigredi 34, unyevunyevu asilimia 80, wengine kama Raducanu na Holger Rune wakipata kisunzi na kutibiwa. Sasa hebu tuingie sasa katika upande wa uhamisho.
Kwa ufupi.
Zirkzee amechoshwa na United, amesema haitaki tena na anaripotiwa kutaka kuondoka United mwezi Januari, akisema bwana amechoka kukaa benchi hivi sasa. Ngoma naiweka kifuani, krosi kwa David Nkya DN14 amalize shughuli.
Oh, yes, umesema wadada wanajishebedua leo, au sio?
Cheche.
Asante sana Ahmed Bahajj.
Bila shaka.